Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wasahbihi ajmain, amma ba'd. Kwa majina mimi naitwa Hamisi Hassan Ndaro na ni mkazi wa hapa Sawasawa, na mimi ni mwalimu hapa Madrasatu Tauhid Islamia hapa hapa Sawasawa, na kadhalika mimi ndiye imamu wa msikiti huu hapa.
Kwa majina ya kamili naitwa Ahmad Umar Ahmad, ni mwanafunzi wa Markaz Tauhidi Alislamia Sawasawa.
Mwanahamisi Lali Kutoa, natokea Madrasa Tauhidi Islamia Msambweni Sawasawa.
Fatuma Mohamed Siwa, natokea Madrasatu Tauhidi Islami Sawasawa Msambweni.
Katika kitongoji cha Msambweni, kati ya mawimbi ya historia na pumzi za imani, unasimama mradi uliojaa matumaini, subira na juhudi zinazovuka vizazi. Huu ndo msikiti wa Jamia Markaz Sawasawa, mradi ulioanza zaidi ya miaka 20 iliyopita, ukiwa na ndoto moja kuu: kujenga nyumba ya ibada itakayoleta watu pamoja, kizazi baada ya kizazi.
Baada ya hali ya msikiti wa zamani ulivyo, tumeweka maazimio kujadidisha msikiti ama kujenga msikiti mpya, na walillahi alhamdu tuliweka maazimio hayo na tukaanza kuchanga changa, na ni muda mrefu, naona zaidi ya miaka 20 na tangia kujenga huu msikiti.
Kwa miaka yote hii ujenzi bado haujasimama, umeendelea kwa hatua ndogo ndogo kwa mikono ya wazazi wetu, vijana wetu na wale wanaoamini kuwa chochote kinachojengwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu hakipotei, akibaki nyuma na hakisahuliki.
Kwa hiyo hiyo ndiyo michango na ujengaji wetu wa msikiti, ni kuchanga changa wana kijiji na wafadhili ambao pengine wanakuja kudhamini kitu fulani, lakini hatuna ufadhili kwamba tumepata mfadhili, mfadhili huyu ndiye tumemtegemea ajenga msikiti.
Mara kwa mara kulikuwa na changamoto, ukosefu wa vifaa, ukosefu wa fedha na hata wakati mwingine ukosefu wa matumaini. Leo hii msikiti huu bado unasimama kama ushahidi wa safari hiyo ndefu, lakini safari haijafika mwisho. Bado yapo maneno mengi yanayohitaji kukamilishwa: sakafu, mifumo ya umeme, taa za ndani, vipaza sauti, madirisha, uchoraji wa ndani na miundo muhimu inayohitajika ili msikiti uwe tayari kutumika ipasavyo na jamii.
Na bado tunatarajia, kwa sababu haujamalizika, kwa hiyo tunatarajia ufadhili wa yoyote Muislamu ambaye atakuwa tayari kutufadhili kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tunapokea ufadhili wake wa chochote ambacho kwamba amekusudia. Akisema analeta mlango, sisi tuko tayari. Mfadhili akisema analeta pakti moja ya simiti, sisi tuko tayari. Kile ambacho kwamba atakuwa amejaliwa mfadhili, sisi tunapokea.
Na sasa tunaangalia jamii ya Kiislamu kwa moyo wa unyenyekevu na matumaini. Mchango wako uwe mkubwa au mdogo, unaongeza tofali, unaongeza simiti, unaongeza nuru, unaongeza baraka katika ujenzi wa Jamia Markaz Sawasawa. Huu si mchango wa leo tu, ni alama unayoacha kwa miaka ijayo. Ni sadaka inayoendelea hata baada ya wewe kutokuwepo. Ni sehemu ya historia ya Mwenyezi Mungu itakayohudumia vizazi vinavyokuja.
Bado tunahitaji ufadhili wa ziada, kwa sababu kazi bado twaona yaendelea na tunatarajia sehemu kubwa ambayo bado haijamalizika, na insha Allah taala tunatarajia wenye kusikia maneno haya na kilio changu hiki kama imamu wa msikiti, Insha Allah atuangalie nasi na Mwenyezi Mungu atie taufiki insha Allah. Kwa maneno haya yakisikika, mtu awe na ashki na awe na hamu ya kuweza kutukamilishia.
Tafadhali changia sasa kupitia akaunti ya msikiti iliyo chini ya tangazo hili. Tuungane kujenga, kukamilisha na kuimarisha msikiti wetu.
Kwa tunatarajia insha Allah atakayesikia maneno haya na atakayeona msikiti huu, jengo hili, insha Allah taala jitolee kimasomaso, na sisi tuko tayari, tuko na paybill kama atahitaji tutazitoa, na narudia kwamba ufadhili wowote sisi tuko tayari.
Wowote ambao anaweza mtu akatusaidia katika jengo hili letu ambalo kwamba wazazi wetu, walimu wetu, watu wakazi wa mji wote walijitahidi kuliendeleza jengo hili. Sasa wamefikia katika kiwango ambacho kwamba kinahitaji msaada wenu kutusaidia ili tuweze kulikamilisha jengo hili la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ametuambia tushindane katika kheri ya Mwenyezi Mungu. Hakika hii ni kheri ambayo kwamba sisi tunafaa tujitathmini na tujiendeleze katika kheri hii.
Kwa unyenyekevu twaomba kwa yote mwenye msaada atusaidiwe chochote anachoweze, si mawe, si simenti, si mabati. Akitusaidia malipo yake atalipwa kwa Mungu.
Kwa unyenyekevu tunaomba msaada kwa mwenye uwezo wa kutusaidia kukamilisha jengo letu hili la msikiti. Si mawe, si mabati, si simiti. Yeyote mwenye uwezo nacho atusaidie, malipo yake ataona kwa Mwenyezi Mungu insha Allah.
Msikiti Markaz Sawasawa ni msikiti maarufu unaofahamika kwa ibada ya Ijumaa, itikafu na jitimai. Jamia Markaz Sawasawa ni msikiti unaojengwa kwa imani, umoja na msaada wako. Wabillahi taufik.